Education. We are open to proposals and we will continue to receive them from yourself. So our message today is we're still living in COVID times. We need to work hard to ensure that we can forestall further crisis in the country. And therefore, we all need to be part of the solution. I thank you so much. And that is our message to our business leaders and to the rest of the country. Asante sana. I know this might be an ambush, but maybe I'll invite a few of them to speak to this message and to give their undertaking. And Bwana Mutahi, the president of the SME Alliance, I'll give you that opportunity.
Thank you, Madam CS, and the government officers with us, to the members of the press. When COVID came to this country, we had a meeting with the Ministry of Industrialization and Trade, and we undertook to fight COVID among ourselves. We have been able to give information to the traders, especially at the CBD, whereby all protocols have to be observed. But of late, you realize that COVID is almost becoming stronger than what we have. But again, this morning, we want to undertake that to go back to where we operate from. And as the president of MSME Alliance of Kenya, together with our partners in different business sectors, we want to urge our people that COVID is real. We want to go back and put again the energy that we had last year. And the media being our partners, please, let's all pass the message that COVID is not forgiving anybody. Let's work as a team and we'll be able to defeat it. Thank you very much.
Thank you. Okay, may I also invite the chair of the Private Sector Alliance to make remarks on behalf of the more formal sector.
Cabinet Secretary Betty Maina, PS Johnson Weru, and CS Kaberia and Olande, all members of the community here with us, including the
And you know what this right here is? Grapevine. It's not a laughing matter because, I mean, these people put in so much work to give out the work that they put out, the pieces of art that we just love to watch and enjoy. But hii pesa wanalipwa jamani, what will it do? What will it do? You can't even record an audio.
What? My heart is made up that I'm going to vie.
Woo.
This is how you're telling it.
Now, this film has been nominated alongside 52 other documentaries, and he is the only one representing the 254, and we are happy for him, and we hope that he gets to bring the award back.
Girl, them a do it like I bubble through the night. I saw we do it like one thing we tell you, man, them get me hyper. Go down there, wine and go down there, go down there.
月圆风断吹散沉香，相门轻檐上。
Now that she ran off, we now have a good reason to ban her, which is good for us.
What are you doing out here? Arrest this woman right now!
Hey, I...
Promise me three things right now. I can give what you want.
Do you promise?
Seemed that Prince King, I swear they went late for an instant.
Long Fei Ye, I want you to research Lord Fei Ye's background and not miss any detail.
相思泪湿的心头上，叶儿两手在纸上，摇影是荒凉。
Ni kitu gani ulimwambia Maya mpaka yuko so convinced kwamba utakuja kuzungumza na babake?
Birthday ya Badi si muhimu kwako, sio?
Ah, jamani mume wangu, mimi sijasema hivyo.
Mimi leo uko tayari kutoroka. Vipi ule mpango?
Pia jina la huyo kijana.
Hujui jina la baba wa mtoto mtarajiwa?
You like spending my money, baby.
Na kama hutaki mimi nitumie, wataka nani atumie?
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo.
Don't you see that you're just prolonging the agony? All of us are hurting, Flavia. Our dad's death, Juliana, hurts me as much as all of you.
And now I know why my godmother told me that my mother was dead when they could no longer find her body.
I can imagine that being a child made it harder for you to understand what happened.
I'm so tired of pretending that I'm grieving in front of everyone.
I have to go back to Mexico. It's a good thing that the police have officially ended the search. What a hassle.
Yes. And you handled the matter about the will very well. It was timely.
I was the one who set fire to Star Zone.
De una forma diferente, de otro modo, nunca igual al de otra gente.
Unani, koleza unani, chombeza unani, legeza aiwe. Ukianza gandani, unayaweza kandani.
Wakenya wanakupenda, lakini kwamba kitu moja kufanyia inakuwa ni ngumu, kusubscribe.
Inakuwa matatizo.
Hiyo kitu haulipii. Kusupport msanii usingoje asote alafu anze kuja kwenye media sijui usaidie saidie, hapana, msaidie sahi. Subscribe, share ngoma yake, make kuwe someone, then enda zako.
Nikipiga simu kwani we unanilenga? Unapea simu Shami, aniambie sio sahi.
Injili ulilenga, pepo ulipenda, na vile Yesu ametenda, we ukamlenga wili.
Mbona wewe
This is where it all began. As the mother of broadcasting in Kenya, you can trust KBC to bring you authentic news and programs to your living room. As KBC, we take pride in our unrivaled heritage as Kenya's trusted national broadcaster. Commanding over 92% digital television signal coverage of our country, 23 radio services that cut across our entire language spectrum.
Hapa ndio makao makuu ya burudani.
A national, regional, and international digital presence backed by the most experienced and top-notch broadcast professionals in the industry.
A very good evening to you.
The new look Kenya Broadcasting Corporation is truly ahead of the pack. Turn to the mother of broadcasting in Kenya for stories that resonate with our identity, our aspirations as a people united in purpose. Real stories of hard work, of passion, of creativity, of big dreams. Stories that cement our nationhood. Stories that bring us together as one. We take pride in our shared heritage and destiny. KBC, informing, educating, and entertaining Kenyans as one nation.
KBC. Kenya's listening. Kenya's watching.
Na mtazamaji popote ulipo, ujambo na karibu kwenye Kurunzi Mashinani. Mimi ni Ben Chumba. Tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Mandera ambapo baadhi ya viongozi katika eneo la Morodhile huko kaunti ya Mandera Kaskazini wameonya wazazi na walezi dhidi ya kuwanyima ama wameonya wazazi na wanafunzi dhidi ya kuwanyima watoto wao haki ya kusoma. Viongozi hao wamesema kuwa mzazi ambaye atahusika kwenye ndoa za mapema atachukuliwa hatua kali.
Kuna watoto walemavu hapo kwa kijiji, hapana ficheni hiyo mtoto. Kila mtu ama kila mtoto ako na haki ya kusoma, hiyo ni haki yake. Kwa hivyo wengine wanaficha watoto walemavu na hawaleti shule, hasa wasichana. Wasichana hawezi leta shule.
Unajua kesho huyu mtoto ambaye amehitimu masomo ya dini anatakana kwanza asambaze masomo na elimu ya dini, ataweza kuongelesha namna gani yule ambaye haelewi?
Na kufuatia athari za janga la virusi vya korona, benki ya Standard Chartered imeshirikiana na wakfu wa Kipkeino kuwaelimisha wanariadha kuhusu njia ya kuwekeza mapato yao. Mpango huo, mtazamaji, utahakikisha wanariadha wanaweza kwa ajili ya siku za usoni. Akizungumza na wanariadha katika chuo cha Kigari, kaunti ya Embu, afisa mkuu wa benki ya Standard Chartered aliwasihi wanariadha kuhakikisha kuwa wanawekeza mapato yao kabla ya kustahafu. Vilevile alisema kuwa benki hiyo imewaelimisha zaidi ya wanariadha 500 katika kaunti 7 za humu nchini.
To take the entrepreneurs, the athletes, or even any young person through what it means to set up a business or to develop a business idea, and take them through that journey on what it takes to develop a business, right from identifying who your potential customers could be, who your competitors could be, how the profit would look like in 1 month. And it's really impressive to see what the athletes have been able to do in just 2 days or 1.5 days of the training.
This is the final leg of the journey. We've been to 6 counties, starting all the way from Laikipia, and we've covered 6 counties right now, as with Embu is the last county we are covering, and we've talked to over 500 athletes. And the response has been overwhelming because of the tips that we are giving them, so that when they go out there and run for Kenya, whether outside Kenya or in Kenya, and they win money, they know what to do with it.
Tumefunzwa mambo kadhaa, jinsi ya kuanza biashara, jinsi pia ama vile unaweza tengeneza biashara yako iimarike, na mahali maybe mtu anaweza pata pesa, na tukaelekezwa kwa njia hiyo tena kwa undani, ukiwa unaanza biashara ni nini haswa inastahili uangalie.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa kuhusiana na masuala ya elimu ambapo angalau wanafunzi 30 kutoka familia ambazo ni maskini katika shule ya msingi ya Osiligi katika kaunti ya Kajiado wamepokea hundi kufadhili masomo yao ya sekondari. Mwanzilishi wa shule ya msingi ya Osiligi Richard Minisa alisema ufadhili huo wa masomo kutoka hazina ya ustawi wa eneo bunge la Kajiado Magharibi utaongeza viwango vya elimu katika kaunti hiyo kwa kuwalenga wanafunzi kutoka familia maskini.
Ni afueni kwa wanafunzi 30 kutoka shule ya msingi ya Osiligi katika eneo bunge la Kajiado Magharibi baada ya hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo kuwalipia karo ya miaka 4 ya elimu ya sekondari. Katika hafla iliyohudhuriwa na wazazi, wajumbe wa bodi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Osiligi, Richard Minisa ambaye ndiye mwanzilishi wa taasisi hiyo alisema fedha hizo zitawasaidia sana wanafunzi kutoka familia masikini kupata elimu licha ya mazingira magumu.
Tumeweza kuwapeleka mpaka high school. Tulifanya sherehe kubwa tukiwapatia macheki ya kwenda shule. Walipita wengi wao, kuna watoto wameenda Alliance Boys ambaye ni historia katika area hii, hatujawahi pata mtoto ambaye ameenda Alliance, na wengine wameenda utumishi.
Wanafunzi walionufaika kutokana na ufadhili wa masomo hawakuficha furaha yao, wakisema ishara hiyo itasaidia sana kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Leo hii tulipewa cheki ya kwenda secondary, hatutalipa hata kitu kidogo. Hata kuna wale wengine wenye wameprovidiwa school fees, hatujaiona kitu kama hiyo huku.
Nilipata marks 360. Namshukuru Mungu kwa maana ametenda makuu. Kwa maana kama si yeye singepata cheki ya kujoin sekondari.
Na mtazamaji, kumbuka unazidi kutazama Kurunzi Mashinani. Ni habari ambazo unaweza kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na vile vile YouTube at KBC Channel 1, ama pia unaweza kusakura kwenye tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke. Kupitia halmashauri ya ustawi wa eneo bunge limeweza ama katika eneo la Pwani imeanza ujenzi wa bwawa la thamani ya shilingi milioni 142 katika eneo la Bura, kaunti ya Garissa. Wakazi wamehakikishiwa kwamba watapata maji wakati wa kipindi cha ukame.
Wakati wa ziara yake kwenye mradi huo, mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa eneo la Pwani alisema bwawa hilo litatatua shida nyingi zinazokumba jamii za eneo hilo. Bwawa hilo litakuwa chanzo cha maji kwa familia 69,000 pamoja na mifugo, na pia maji hayo yatatumiwa kwa shughuli za kilimo.
This water will have to be used for the community purpose, that is household domestic use. It will have to be used for livestock. It will also be available to wildlife and even for smallholder irrigation.
Wakazi wamefurahia hatua hiyo, wakisema bwawa hilo litawapunguzia mwendo mrefu wanaosafiri kutafuta maji.
Tumefurahia kuwaleta kwa Dr. Keynan na Coast Authority of Development kutuletea hii damu kubwa. Mbeleni tulikuwa na shida, tulikuwa tunatumia maji green mara maji blue, mpaka watoto wanakuwa na shida ya kolera.
Tuelekee kaunti ya Meru sasa, mtazamaji, ambapo vituo viwili vya afya katika kaunti ya Meru vimepokea vifaa vya matibabu vya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3.4 kwa hisani ya wakfu wa SportPesa. Msaada huo ni sehemu ya mpango wa wakfu huo wa kufadhili utoaji huduma za matibabu katika jamii.
Vimegawiwa hospitali ya kaunti ndogo ya Mikinduri ambayo imepokea vitanda 10 kwenye wadi za kujifungulia kina mama wajawazito, vitanda mazi viwili, ilhali zahanati ya Nkamia ilipokea vitanda 5 kwenye wadi ya kina mama wajawazito. Daktari Nelly Kanja na John Inaga walisifia msaada huo wakisema hospitali hizo mbili zilikuwa zinahitaji zaidi vifaa hivyo.
Those ones will go a long way, because I can tell you for a fact, if you have a preterm baby born here, of course you have to refer to Meru level 5. And even with the best ambulance, the most of them die along the way.
Touching just this local area, but remembering the children who will be saved here through those incubators and maternity good services will translate to the larger health of our county and the good citizenry of our country. With good
Akiongea kwenye hafla hiyo, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya SportPesa Ronald Karauri alisema watafadhili ujenzi wa wadi mpya za kujifungulia kina mama katika zahanati ya Nkamia.
We cannot have the problems that our mothers had for our daughters to have the same problems that our mothers had. So we'll keep making an impact in the society in terms of healthcare. Those are some of the things that if, and as Daktari said, if you have an unhealthy community, then you cannot say you're prospering.
As a society.
Wakfu wa SportPesa husaidia jamii katika nyanja za michezo na elimu na huduma za afya kwa kina mama. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, mie ni Ruth Wamboi.
Na spika wa Seneti Ken Lusaka amewarai viongozi wa kaunti kutekeleza majukumu yao kwa uwazi na kutumia mali ya umma kwa njia ipasavyo. Lusaka amewapa changamoto viongozi waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali za ugatuzi kujitenga na ufisadi aliyoutaja kuwa kizingiti kikuu cha maendeleo.
Akihudhuria hafla ya uzinduzi wa mikakati ya mwaka 2021-2025 ya kaunti ya Baringo, spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amekariri kuwa umuhimu wa ugatuzi ni kuimarisha uchumi mashinani na wala si kuwafaidisha viongozi wachache wafisadi.
You will be remembered not for the many years you have served, but the mark that you have left there. The essence of devolution was to assist counties that had been disadvantaged like Baringo. I served here, and what His Excellency the Governor is saying is true. You have been grappling with matters of insecurity, which has hampered development. Now with devolution, you have an opportunity, you have resources to be able to do what you want to do.
Mwenyekiti wa muungano wa mabunge ya kaunti Ndegwa Wahome amelalamika kuwa ugatuzi umekuwa ukipigwa vita kwa sababu ya kutekeleza miradi tele ya maendeleo.
Let us not have in any way that Senate would watch and see devolution being killed. Kuna watu walitoka Nairobi wakakuja huko counties atakuwa magavana, and they are still trying to kill devolution when they are at the counties.
Haya yakijiri, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Narok Soipan Kudate amewarai viongozi wa kisiasa kuwaunganisha wananchi badala ya kuwatenganisha na kuzua taharuki miongoni mwao kwa minajili ya malengo yao ya kisiasa.
Mimi nikiona Wakenya wako peaceful, Wakenya wako watu ambao wanaelewa misimu za siasa, na ningependa kusema ya kwamba saa ingine sisi viongozi ndio tunaonekana tukifanya preemption ya kwamba kuna vita.
Suleiman Yeri, Kurunzi Mashinani.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kuhitimisha Kurunzi Mashinani awamu ya saa 6. Tutakuletea awamu nyingine ya Kurunzi Mashinani mwendo wa alasiri. Kumbuka wanahabari wetu pamoja na wahariri wanashughulika kuhakikishia ama kuhakikisha kwamba tunakuletea habari hakiki na tendeti. Mimi sina la ziada ila kumpisha mwenzangu Suleiman Yeri kwa makala ya Tamrini. Kwa heri, uwe na heri.